Mtazamaji wa Chamber Talkshow, sasa kuna hii tamthilia mpya ya Melin ambapo hii tamthilia bwana ina uchawi mwingi kweli kweli. Sasa katika hii tamthilia watu ambao tunawaangazia katika sehemu hii ya tatu ambayo inapigwa siku hii ya leo, Melin anaingia kwenye matatizo makubwa sana baada ya kuweza kuvumbua ama kugundua uchawi ambao anautumia Valiant. Sasa baada ya Sir Valiant kufichuliwa kuwa anatumia uchawi na Arthur kushinda pambano, sehemu inayofuata Melin katika season ya kwanza episode ya 3, yani The Mark of Nimue. Hapo ndipo hadithi inaanza kuwa tamu. Baada ya ushindi huo wa Arthur, Camelot haikai kwa amani muda mrefu, watu wanakuwa wanaugua ugonjwa wa ajabu, yani haufahamiki ugonjwa huu umetokea wapi, na baadhi yao wanakufa ndani ya muda mfupi. Gaius anatambua ya kwamba hiyo sio kawaida na anaanza kuhisi ya kwamba uchawi unahusika. Sasa Mfalme Arthur anakuwa na hofu kubwa kwa sababu anachukia sana uchawi. Anamwambia Arthur na askari wake ya kwamba kuanzia kwa sasa wachawi wa kuweza kuchunguzwa nyumba hadi nyumba za watu ili kugundua nani anayehusika na masuala ya uchawi. Huyu mfalme anaitwa Uther. Kuna Arthur ambaye ndio yule kijana na Uther. Sasa Melin anaingia kwenye matatizo makubwa. Melin anajua ya kwamba anaweza kutumia uchawi kusaidia wagonjwa, lakini Gaius anamkataza kufanya hivyo hadharani. Sababu ni kwamba kama Melin akigundulika kuwa mchawi, Uther anaweza kumuua. Lakini Melin hawezi kuvumilia kuona watu wakifa wakati anaweza wa kuweza kusaidia hadi wapone. Hapo ndipo tabia yake inaanza kuonekana wazi wazi, na anataka kutumia nguvu zake kusaidia watu hata kama hatari kwake. Umeona watu walivyokuwa na roho nzuri. Gweni naye anaingia kwenye hatari. Tatizo kubwa linatokea pale baba yake Gweni, Bwana Tom, anapougua. Gaius hana tiba ya uhakika kwa wakati huo. Melin anaamua kuvunja maelekezo ya Gaius na hatimaye usiku Melin anatumia uchawi wake kumponya Tom kwa sirisiri. Tom anapona kimiujiza. Lakini hapa ndipo ambapo mambo yanaharibika zaidi. Arthur anasikia kwamba Tom alikuwa karibu kufa, lakini ghafla amepona. Askari wanaanza kuchunguza nyumba ya Gweni na wanapata dawa yenye uhusiano wa uchawi. Basi Uther anahitimisha kwamba Gweni ndiye mchawi. Shughuli imeanzia hapo. Sasa Gweni anahukumiwa kifo. Uther anamkamata Gweni na kumtuhumu kuwa uchawi upo ndani yako. Anamwamuru ya kwamba ateketezwe kwa moto. Sasa Melin anakuwa katika hali ngumu sana kwa sababu anaujua ukweli. Gweni hana kosa. Melin ndiye aliyetumia uchawi kumponya baba yake. Lakini Melin anaamua kufanya jambo moja la kushangaza. Anaenda mbele ya Uther na anakiri kwamba yeye ndiye aliyetumia uchawi. Lakini Arthur anamuokoa bila Melin mwenyewe kutarajia. Arthur anamwambia Uther ya kwamba Melin anajaribu kujitolea kwa sababu anampenda Gweni. Hivyo Uther haamini kwamba Melin ni mchawi. Kwa hiyo Melin anaendelea kuficha siri yake, lakini kuna adui mkubwa nyuma yake. Ikumbuke kwamba Melin yeye ni Sterling katika movie hii pamoja na huyu Arthur. Baadaye Melin na Gaius wanagundua kwamba ugonjwa unatokana na maji ya Camelot. Ndani ya maji kuna kiumbe wa kichawi anayeitwa Afans, na nyuma ya kiumbe huyo kuna mchawi mwenye nguvu sana aitwaye Nimue. Huyu Nimue ndiye anayeanza kuwa adui mkubwa wa Melin katika sehemu hizi za mwanzo mwanzo. Sasa Melin atafanya nini? Melin anatafuta msaada kutoka kwa Great Dragon, joka linamuelekeza kwa njia ya mafumbo kwamba Melin hawezi kukabiliana na kila kitu peke yake na kwamba Melin na Arthur wana hatima zinazohusiana. Umeona kuna lile joka kubwa, si joka si dudu gani, Melin huwa anaenda kule kwenye mapango yale. Sasa katika hayo Melin na Arthur na Morgan wanaenda kukabiliana na Afans. Sasa katika pambano hilo Arthur ndiye anayepambana na kiumbe huyo, lakini Melin anatumia uchawi wake kwa siri kumsaidia Arthur. Anatumia upepo wa kichawi kuongeza nguvu ya moto wa mwenge wa Arthur na hatimaye Afans anauawa.
Gwen anaokolewa na kuachiliwa, lakini kuna jambo muhimu sana. Nimwehi anamuona Melin akitumia uchawi na anaamua kumwambia Melin ndiye aliyemharibia mpango wake. Hapo ndipo vita asili kati ya Melin na Nimwehi vinaanza. Nimwehi anaapa kulipiza kisasi dhidi ya Melin. Kwa hiyo nikwambie kwamba wewe ambao unaifuatilia sehemu hii ya Valiant inafikia. Lakini pia kesho usishangae kuona Camelot akiingia kwenye janga la ugonjwa wa Gwen akihusishwa na uchawi na Melin akilazimika kutumia nguvu zake kwa siri kuokoa watu wake. Jamani, hii movie ni hawa jamani wa Uingereza, na mwanzoni kwa kweli kila mmoja hakuiona kama ni nzuri. Hata mimi mwenyewe nikasema kwa nini wameiacha Osman Bey, lakini hii kuna story ya kusikitisha, lakini kuna story ngumu kweli kweli. Hii movie bwana, mwaka 1998 ndipo ambapo imeweza kuundwa. Sasa sijui imekuwaje hadi wameweza kuirejesha. Naitwa Amini Nyaungo Kiraka chenu, tumerudi tena kwa.